Yes, issue nyingine ambayo amezungumza Dully Sykes kupitia E News ya East Africa TV ni kwamba anaulinda sana umaarufu wake, yani anautunza. Kwa sababu gani? Ana miaka 41 sasa hivi, lakini miaka 22 ameutumikia umaarufu na hajawahi kuonekana amepiga picha za utupu labda na wanawake kitandani au ni mtu fulani ambaye anatafuta kiki. No, yeye anachofanya ni muziki tu na amekuwa akitoa ngoma zinaenda kama vile ilivyo, tofauti na wale ambao wanatafuta kiki na beef ambazo hazina msingi. Anazungumza na E News ya East Africa TV, Dully Sykes, yeah.
Umemtaja Rayvanny hapa, lakini pia ngoma ambazo umekuwa ukifanya na Harmonize zimekuwa pia zikitrendi sana na zikifanya vizuri. Umefikiria kufanya naye ngoma yoyote ama una ngoma nyingine?
Na tutafanya tu. Tutafanya tu ngoma nyingine kwa sababu sina tatizo na Harmonize na yeye hana tatizo na mimi. Ikifikia muda tunafanya kazi pamoja kwa sababu sisi wote ni kitu kimoja. Yule ni kijana wangu, kama vijana wangu wengine. Nikiamua kufanya naye kazi nafanya naye kazi.
Haya maneno hapa katikati hivi yametokana na nini na yamefikia wapi?
Ni story tu za mtaani.
Lakini nyie wawili hamna tatizo.
Tuko vizuri kabisa.
Dully Sykes ulishashirikishwa kwenye bifu na wasanii wengi sana na zinaishaga juu juu. Ni kwamba huzipendi, yani hupendi kuendeleza zile beef kiki ama unakuta nyingi unasingiziwa?
Mimi nilizaliwa kuwa star. Sijazaliwa kuwa star kwa sababu ya beef na watu, sijazaliwa kuwa star kwa sababu nigombane na watu ili niwe star, na sijazaliwa kuwa niwe star ili nifanye kiki ili niwe star. Hayo sio maisha yangu. Mimi nilizaliwa nifanye mziki, niwe mwanamuziki na nionekane kwa ajili ya mziki wangu. Tangia na miaka 5 nimeanza kujulikana naimba. Mpaka sasa hivi na miaka 41 nafanya mziki. Na tangu niwe star katika Tanzania nimeutumikia ustar wangu miaka 22, bado superstar Dully Sykes Prince. So siwezi kufanya beef na watu, kugombana na watu, eti nifanye kitu nichukue kamera nipige na mwanamke katika kitanda ili mimi hapa nipate trending. Sio kweli, that is not my life. Hayo sio maisha yangu. Mimi maisha yangu Mwenyezi Mungu alinishusha ili niufanyie mziki, niburudishe watu na mimi nijiburudike, kwa sababu mimi mwenyewe ni shabiki pia na napenda mziki. Yes, kwa hiyo hayo ndio maisha yangu. Maisha ya ugomvi na watu, maisha ya kujichetua mtu mzima nianze kuwa kama kichaa, sio maisha yangu.
Tusitegemee kupata skendo kiki yoyote kutoka kwa Dully Sykes.
Kwa mimi siwezi kufanya, labda mtu aje anifanyie kitu iwe skendo. Kwa sababu hata Michael Jackson hakuwa na maskendo, ila watu walikuwa wanamfanyia vitu ili awe na skendo.
Ni kitu ambacho unakilinda sana, kulinda brand yako, kuepuka skendo ya aina yoyote.
Kwa sababu mimi nilizaliwa ili niwe Dully Sykes. Sikuzaliwa kuwa Dully Sykes wa maskendo skendo. Vitu skendo vinanifuata, mimi sifati skendo.
No matter what, Dully Sykes hawezi kwenda na skendo, kwa sababu siku zinaenda, muziki unabadilika, skendo zinaonekana ndio dili mjini.
Mimi na hit sawa na wanaofanya skendo.
Kwa muziki tu.
Mziki tu, mimi natoa ngoma tu.
Yani ile bigi,
Yeah.
yani bigi.
Unawashwa na bigi.
Ukimsikiliza sio kwenye nini, ukimsikiliza kwenye hai, yani ni yule yule, yani kwamba yeye haonyeshi bado kama mimi nina ukongo kwenye muziki. Ni kwa sababu gani?
Mziki ni kazi, hii ni kazi yangu na naifanya mziki, nafanya mziki kikazi, yani kwamba napofanya kitu, nafanya kitu kwa kunilenga mimi na kulenga mashabiki zangu. Sasa wanamuziki wengi wanatamani kufanya vitu ili wawafurahishe baadhi ya watu. Sasa mimi mziki wangu sio hivyo. Sasa hivi ni kipindi cha mapiano, mimi sifanyi mapiano. Mimi ndo mwanzilishi wa mziki wa kuimba Tanzania, Bongo Flava. Nitaendelea kufanya mziki wangu wa Bongo Flava mpaka siku nikiona natoa wimbo basi hakuna anayesikiliza, ndio nikajua hapo sasa nimeishiwa. Lakini kwa hivyo nitaendelea kufanya mziki wangu, na hata uje mziki wa aina gani mimi nitafanya Bongo Flava. Bongo Flava ndo maisha yangu, Bongo Flava ndo mziki wangu. Yes.
Ukiwa na maana kwamba waliohama labda kwenda kwenye sekta nyingine labda wameshaishiwa kwa sasa hivi.
Hapana, kila mtu si anafikiria cha kufanya ili apate tonge. Yeah, wengine wanafanya ili wapate tonge kupitia labda kitu ambacho kipo
Trending.
trending, kwa hiyo na yeye anafanya hivyo. Mimi sifanyi hivyo. Mimi nafanya, na ndio maana Bigi nimetoa beat yenyewe ipo kama blues, lakini wimbo umekwenda.
Sasa swali ni kwamba wewe huku unakufanya kuna kulipa ama hutaki kutrend tena?
Sasa mziki kama Bigi umekwenda namna hiyo, unategemea ni au nilipe vipi sasa? Mimi mziki ndo mimi sina kazi nyingine zaidi ya mziki. Maisha yangu mimi nakula kwa ajili ya mziki, nasomesha watoto kwa ajili ya mziki, naendesha gari yangu japo ina miaka mingi, si miaka 6, lakini ndo naendesha, naweka mafuta. Ni kwa ajili ya mziki. Yes.
Watu ambao wanahama kutokana na trend ya muziki, unahisi ni kwamba hawaamini mashairi yao na hawaamini staili ambazo wanazifanya?
Waoga tu. Wanaogopa kuanguka. Wanaogopa, yani wanaogopa. Wanaangalia baa wanapenda nini.